Mtazamaji wa Mtani TV, mambo vipi?
Naam.
Na leo tuko maeneo ya Makumbusho stendi, tumekuja kwa ndugu yetu Kizinga. Kizinga, nasikia umebadilisha jina bwana.
Ndio.
Eh?
Ndio, Mgiriki.
Ah, Mgiriki wewe, mtu hapa hapa Bongo, muha wa Kigoma.
Mimi ni Mgiriki. Baada ya kuondoka hapa, unajua kuna kijana mmoja anaitwa Dosa alisema kwamba mimi sitakwenda Zanzibar na kuwaambia waandishi akienda Zanzibar Kizinga njoni mchukue pesa.
Eh. Eh. Eh.
Ndugu zangu Wagiriki wakaniambia tunakuletea meli ya Wagiriki. Kwa hiyo nimeondoka na meli ya Wagiriki kwenda Zanzibar kuhakikisha katika gereza kuu la Guantanamo Bay wanadondosha alama tatu Waarabu. Nashukuru nimepokelewa vizuri na Wazanzibari, kapteni wa mashabiki wamempokea vizuri. Nimpongeze sana mzee wangu mzee Musa. Bwana, huyu anapatikana Pemba, ametoka Pemba mpaka pale Amani kwa ajili ya kutupokea sisi na kuhakikisha tunaishi vizuri na tunaangalia mpira vizuri. Tumeutazama vizuri, tumepata ushindi, tumefurahi. Tumerudi haraka sana na meli ya Wagiriki kuwahi kwenda Benjamin Mkapa kufanya kazi yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu amefanikisha kazi yetu, imekwisha salama. Sisi hao Wagiriki.
Bwana Kizinga bana, umekula kepu fulani za Wagiriki, miwani imetoka Ugiriki, ulienda Zanzibar na meli.
Auone kwanza nimepiga Kigiriki. Hiyo Wagiriki. Ugiriki vyote hivi nimeletewa na Wagiriki. Ya Wagiriki. Cha vitu na Wagiriki hivi.
Bana Kizinga, tuzungumzie mechi yenu ya Jumamosi ambayo mlipata ushindi. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba ni kundi la kifo, Yanga hawezi akapata matokeo, lakini mmewaacha wahenga midomo wazi.
Ya unajua Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo bahati mbaya wale wanaoshindwa kuipa support ni wale ambao wanatumika. Ni wachambuzi wanaotumika, sio watu wa kuangalia mpira kwamba nani mwenye performance nzuri, nani mwenye timu bora, nani ambaye amesajili vizuri. Hao watu hawako hivyo. Tuliwaambia Dar es Salaam Young Africans ndio timu bora, ndio timu ambayo imefanya usajili uliokuwa bora, lakini wao walikuwa wanampa ubora mtu ambaye hana ubora wa aina yoyote. Lakini leo hii inacheza pale KMC, sio hii. Na sisi tuliwaambia tunakwenda Zanzibar tukiwa kwenye mikono salama, mtakwenda kuiona Yanga yenu ya tofauti. Kama mlimnukuu Kapteni Dickson Job alisema kwamba mtakwenda kumuona Dube wa tofauti. Kwa nini alisema vile? Kwa sababu anafahamu na anatambua uwezo wa Prince Dube ni mkubwa. Anajua Dube madhila aliyopitia, shida alizopitia. Sasa hivi tunasema Dube yuko safi na salama. Sasa penyezeni tena ubaya wenu, utakurudieni, na unaona tayari umeshawarudia.
Bana, wapo ambao walikuwa pia wanajaribu kugusia na performance ambayo Dube alikuwa anaionyesha, lakini mwisho wa siku Dube amewafunga watu midomo baada ya kushindilia msumari ambao umeifanya Yanga kupata alama tatu. Nini kilikuwa kinamsibu Dube? Kwa sababu uliwahi kuzungumza kwamba kama inawezekana Dube aende kwao kwa wazee wake akawasalimie kidogo, inawezekana Dube alienda.
Kwanza unajua ukitaka kumzungumzia mchezaji muangalie kwanza namna ambavyo anahasu uwanjani, namna ambavyo anajituma uwanjani. Prince Dube ndo mshambuliaji, na mara nyingi wanasema ndo mshambuliaji bora East Africa Mashariki na Kati, ambaye anajua wapi akajiposition mpira umkute, hata kama asipofunga goli, lakini tunajua anajua wapi ajiposition, wapi aende. Wewe ni shahidi kwenye mchezo wa dhidi ya Farabat, unaweza ukamwona Prince Dube namna alivyokuwa anatokea pembeni, anatokea kati, anatokea pembeni, winga zote alikuwa anakwenda, anarudi kati, anatokea namba 9. Hata goli wakati analifunga ametokea mbavu ya kulia ambako anapewa pasi na Mudathiri haya, basi anaenda kuichukulia winga ya kulia kule kwa Edmund John, anaingia nayo kati, anamshinda beki, anakwenda anafunga. Lakini Dube alikuwa na goli mbili. Nafasi ya kwanza nyingine ameipata akiwa peke yake, anakwenda akachagua engo, kipa akatoa. Unaikumbuka hiyo?
Kumbuka
Sasa yule ndo mshambuliaji hatari anayekwenda kushika nafasi. Ataanza Mayele, atafuata Prince Dube katika michuano ya kimataifa, utaniambia. Ndio nakupa hiyo.
Kizinga,
Prince Dube atakuwa nyuma ya Mayele.
kwamba Kizinga Dube kamzidi hadi Soa.
Soa kitu gani? Soa shehe, kwenye dunia hii mchezaji Engineer Hersi akimpointi hiyo ni mali, lakini Hersi akimwacha hakuna mchezaji. Jonathan Sowah jana akafanya nini? Alichokifanya Benjamin Mkapa nini? Hajachezwa, hajapangwa, kapangwa na kacheza, lakini amefanya nini? Petro hao, sisi mashabiki ya Petro Atletico, sisi ni mashabiki wa Petro Atletico ya Angola.
Wewe
Na nikupeni taarifa moja ambayo nimeipata hivi muda si mrefu. Mwanadada Elizabeth Erasto au ukipenda mwite Elizabeth hatuchezi, shabiki na influencer wa Yanga, amekubali kuolewa na mfungaji wa goli la jana la Petro, na amesema yuko tayari kuolewa mahali ni lile goli. Kwa hiyo tayari hivi tunafanya taratibu tu za kumuomba Engineer Hersi atoe ruksa Elizabeth aolewe. Tayari anaondoka anaelekea Angola kumpikia chakula kitamu yule bwana alifunga goli la jana.
Yani unataka kusema Kizinga kwamba Elizabeth anaenda kuolewa na Beni wa timu ya taifa, mchezaji wa Petro de Luanda?
Ndiyo, amekubali kwa moyo wake mmoja na akatoa taarifa, kwa namna ulivyonifurahisha ukafunga goli safi umbali mrefu, nimekubali kuolewa na wewe. Eliza ni moja kati ya wasichana ambao walikuwa wanawachukia chukia watu, wanaume walikuwa hataki kusogea nao karibu, lakini amedhihirisha akasema, huyu ndo atakuwa mwanaume wa kwanza mimi kumpenda kutoka moyoni, kwa sababu amefunga goli ambalo limenipa furaha. Kwa hiyo amekubali kuolewa.
Bwana Kizinga, turudi kwenye kundi lenu. Mchezo wa kwanza mmepata alama 3 dhidi ya FAR Rabat.
Naam.
Mchezo unaofuata mnatoka mnaenda nje kuwafuata JS Kabylie. Wapo Al Ahly. Unaziona alama 9 kwenye michezo yenu ya nyumbani?
Sisi tunapata alama 12.
Kivipi?
Alama 12. Shika maneno yangu.
Tupigie hesabu.
Tumeshinda mchezo wa nyumbani. Tunakwenda pale Algeria. Tunakwenda kumfunga JSK. Tunakuwa na alama 6. Tunarudi nyumbani. Tunakuja kumpiga National Ahly pale katika gereza kuu la Guantanamo Zanzibar. Hakuna matata. Tunakwenda kumshughulikia National Ahly. Sio, umenielewa? Zimekuwa ngapi hizo? Tuna alama 9 nyumbani, tuna alama 3 ugenini, zinakuwa 11, eh?
9 12.
Zinakuwa 12, tunakuwa na alama 12.
Hiyo jeuri unaitoa wapi Kizinga?
Timu ikienda Zanzibar, basi kwangu mimi ni faraja tosha. Sio, umenielewa? Uwezo tunao, nia tunayo. Angalia namna ambavyo Yanga imecheza kandanda safi. Angalia ni kiasi gani FAR Rabat alikuwa anakula chuma 5. Wewe shahidi. Chance nyingi tumekosa pale. Wamshukuru golikipa wao, amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Nafasi nyingi tumepata. Max anapeleka ndonga. Golikipa anapangusa na mafuta. Prince Dube akiwa peke yake kwenye eneo la katikati amechagua engo, golikipa kafuta. Ngapi hizo? Hizo zinakuwa 3 hizo, na ile pale goli alilofunga. Goli la 4 amekosa nani yule pale, mnikumbushe. Kakosa nafasi ya wazi kama sio Celestine Ecua. Umeelewa? Kwa mimi niwaambie zile goli ambazo tulimfunga KMC ndio zilikuwa zinahamia kwa FAR Rabat. Lakini bahati mbaya akawa na mchezo mzuri, akazuia nyingi hatari. Sasa tunachokifanya tumeonyesha Afrika kwamba Dar es Salaam Young Africans imewekeza kwa wachezaji, imewekeza kwenye mpira.
Kizinga, yawezekana ile kauli ya kusema kwamba kundi ni gumu ikawa inabadilika taratibu taratibu.
Wasomi na wataalamu na wachambuzi wa mpira wale waliokuwa wa kweli wanajua kwamba hii timu itafika mbali, hii timu haiwezi kufika mbali. Shehe, wewe ni shahidi. Dar es Salaam Young Africans tupo kwenye michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi msimu wa 3 mfululizo, si ndio? Simba ni timu ambayo ni underdog kwenye hii michuano ya klabu bingwa msimu huu. Wewe ni shahidi. Simba ni underdog.
Simba kwa nini?
Ni underdog kwenye michuano ya msimu huu ya klabu bingwa. Simba ni underdog. Underdog kwa sababu ametoka kucheza shirikisho, anakuja katika klabu bingwa. Tulimwambia unakuja mdogo wetu kwenye show za wanaume, jipange. Show za wavulana huwezi kuingia.
Sio, umeelewa? Kama umetoka kwa wavulana hujajipanga kuja kwa show za wanaume unafeli. Angalia, unaingia kwenye show za wanaume na kocha kama huyu wa darasa la 7.
Maana Yanga kapewa kocha yule wa vijana.
Sio, umeelewa? Huwezi kuingia kwenye show za wanaume una mwalimu ambaye ana vyeti vya darasa la 7. Huwezi kutoboa. Hivi kwa akili yako kabisa, mwalimu kama mwalimu, mastrika wote watatu unaacha nje. Hivi nikuulize wewe, mara ya mwisho kumwona Elie Mpanzu Kibisawala amefunga goli ilikuwa lini?
Kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania.
Wa kirafiki huo.
Tuliambiwa akapiga goli 3.
Wa kirafiki huo. Mara ya mwisho kumuona Morris Abraham amefunga goli ilikuwa lini? Jean Charles Ahoua mara ya mwisho kumuona amefunga goli ilikuwa lini?
Wavulie mawani kuone vizuri, hawakuoni, toa mawani.
Neo Maema lini? Kwa bwana mmoja anatoa maoni, nitoe miwani kwa heshima ya Wagiriki. Toa miwani kwa heshima ya Wagiriki. Mara ya mwisho kumuona Neo Maema amefunga goli ilikuwa lini?
Mnanyanga.
Mwalimu anachukua safu ambayo haina hata historia ya goli. Ndani ya miezi miwili hawajafunga goli hata moja. Unakwenda kuwaweka wakawapeleke wanasimba kwenye furaha. Niwaambie wanasimba, ni nafasi yenu ya kuandamana kuhakikisha huyu mwalimu anaondoka. Mimi nawashauri kama nahodha mashabiki, andamaneni mwalimu aondoke, kwa sababu kwanza mmedanganywa. Ameletwa mwalimu mwenye vyeti vya darasa la 7, mwalimu ambao uwezo wake ni mdogo, nanyi mmekubali, mnaingizwa kwenye mtego meneja. Toka lini meneja akawa na majukumu ya ukocha?
Kwani Kizinga, Kafu anamtambua Suleiman Matola kama kocha mkuu ama anamtambua Pantev ndo kocha mkuu?
Hey. Waulize wanasimba, achana na Kafu. Kafu unaweza ukawadanganya wakakubali, lakini waambie wanasimba, nyinyi mliachwa talaka tatu na kocha Fadlu Davids, mmeletewa huyu matatu.
Sasa
She,
walitoa matatu
mpira ni science. Angalia kocha wa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo anaifanya science ya mpira kwenye mpira. Watu walitegemea kumuona namba 10 atacheza Mohamed Doumbia. Watu walitegemea kuona namba 6 ni Duke Abuya, hutaweza kumuona Musa Barakonte. Lakini unakuja kumuona Musa Barakonte anaingia, unakuja kumuona Mohamed Doumbia yuko benchi kwenye mechi ile. Sio, umeelewa? Huwezi kuwa wewe umejichorachora na unawaaminisha watu kwamba ramani ya mpira unaitafuta kwenye mkono.
kile pointi za msingi za mkubwa
Yaani Jonathan Sowah umemwacha kwenye mkono.
sababu linakwenda kwenye.
Sio, umeelewa? Jonathan Sowah umemwacha kwenye mkono. Selemani Mwalimu umemwacha kwenye mkono, namsubirisha. Dese Mukwala unamwacha. Tumewaacha mbali. Sisi Wagiriki.
Kwa haraka haraka, tuzungumzie kiwango cha Pacome Peodoh Zouzoua.
Haya. Pedo, nakwambia hivi, Ivory Coast wakimwita mchezaji wamethibitisha kweli, na tuliwaambia ondoweni shaka, umekuja Dar es Salaam Young Africans, timu ya taifa itakuita tu. Angalia Azizi Andambwile alikuwa hajawahi kuitwa timu ya taifa, lakini baada ya kuja Dar es Salaam Young Africans anaitwa na timu ya taifa. Anakuja profesa, alipewa hili jina profesa kule kwa Ivory Coast kwa sababu anatumia akili nyingi sana. Yaani ana ubongo, mabongo yako matatu. Bongo la kwanza liko kwenye blangata hapa. Bongo la pili mguu wa kulia, bongo la tatu mguu wa kushoto. Ogopa binadamu mwenye anayetumia viubongo vitatu. Angalia namna alivyokuwa na wanyanyasa Waarabu. Na almanusura kama sio umakini wa Boeli, almanusura tufunge goli la pili, kwa sababu alichukua kijiji akaenda akamwaga maji, maji akaenda moja kwa moja mpaka mtoni. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Profesa Pacome Zouzoua usimfananishe na mtu yoyote. Angalia, kuna watu walikuwa wanamfananisha na Morris, kuna watu walikuwa wanamfananisha na Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye hana goli. Unakwenda mwezi wa 4 sasa, Elie Mpanzu hana goli hata moja, hata la dawa, unakwenda kumfanya kuwa namba 9 akupe. Nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kamwangalie Elie Mpanzu anavyokosa lile goli, kashamweza golikipa, nyavu hiyo hapo, goli hilo hapo, funga, anapeleka mbavu ya kushoto kule. Kamuulize Elie Mpanzu.